Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali hiki au nafasi hii ya sisi siku nyingine tena kuweza kuwepo katika uwepo wa nguvu za Mungu. Najua sio kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali kwa uweza wa Bwana. Na tutakuwa tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza siku ile ya jana, ambalo limebadilisha sura ya Morning Glory kuwa sura ya tofauti. Somo hili ndio linabadilisha, masomo ndio yanabadilisha ile sura ya Morning Glory hiyo ya tofauti. Mtakumbuka tulikuwa na sura ya Morning Glory ikielezea juu habari ya ahadi zenye nguvu za Mungu. Tukawa na sura za Morning Glory yenye kuelezea juu ya habari ya utumishi katika nyumba ya Bwana, na tuko kwenye sura ya Morning Glory yenye kuelezea nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kwa maana tunasoma tunasema Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Kwa hiyo tutakwenda na somo hili, inawezekana mpaka tutavuka mwaka tukiwa tukiendelea kujikita, tukielezea kwa undani sana habari za Roho Mtakatifu. Nyakati za sasa masomo ya Roho Mtakatifu yamekuwa adimu kidogo kwenye kanisa la sasa, kwa sababu kuna masomo yaliyochukua nafasi kubwa zaidi kuliko somo hili la Roho Mtakatifu. Lakini somo hili la Roho Mtakatifu ndilo somo la muhimu sana, naweza nikasema kuliko masomo mengine yote. Ni somo ambalo ni la muhimu sana kuliko masomo mengine yoyote, kwa sababu niliwaambia jana, mafanikio ya muamini yoyote yanahusiana na habari za Roho Mtakatifu. Mafanikio yako ya kiroho, mafanikio yako ya kimwili, mafanikio yako yoyote yale hayawezi kupatikana nje ya Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo ambapo shetani alipolifunga kanisa la sasa ili lisijifunze zaidi habari za Roho Mtakatifu, lijifunze masomo mengine ya mafanikio na mambo kadha wa kadha, lakini hili ni somo la muhimu sana. Sasa somo inasema Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Na jana tulianza kuangalia kipengele ambacho nitakupitisha kwa haraka haraka. Tupo kwenye ile sehemu ya utangulizi, hata leo tunaendelea pale. Inawezekana wiki nzima nikawa nalijenga tu ili somo uweze kuelewa. Na tunaangalia Roho Mtakatifu ni nani. Tumekuwa tukijifunza jana, tukaangalia huyu Roho Mtakatifu ambaye sasa ameifanya sura ya Morning Glory au ibada ya asubuhi yenye utukufu iwe ni ibada inayotambulika kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na jana tulianza kuangalia ile sehemu ya kwanza ambayo inahusiana na uungu wake kama Roho Mtakatifu katika nafasi ya kwanza, uungu wa Roho Mtakatifu. Tulianza kuangalia ule uungu wa Roho Mtakatifu na tukaona kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utendaji wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni nafsi ya tatu katika utendaji wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema habari, ukishasema, ukitamka neno Mungu, manake tayari kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Yaani ndani ya neno tamka Mungu, ndani yake kuna Baba, Mungu Baba, ndani yake kuna Mungu Mwana, na ndani yake kuna Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi ya tatu ya Mungu, na tuliona hiyo kwenye Mathayo sura 28 ule mstari wa 19 unaposema basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hapo panahitaji sana umakini, kwa sababu zimekwisha inuka imani katika nyakati za sasa ambazo hazitambui utatu Mafundisho yamejikita wapi? Sasa kuna dhehebu inaitwa Jesus Only, lenyewe inasema ni habari za Yesu pekee. Kwa hiyo kuna madhehebu mbalimbali ambayo hayatambui na imeshainuka nyakati sasa ambazo hizo zote ni imani potofu, maana zinapotosha ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo nasema Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunasema ni Mungu gani? Ni Mungu huyu asiye na mwanzo wala mwisho. Maana yake alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Pia hapo pia kuna mafundisho potofu yanayoelezea habari za Roho Mtakatifu kwamba yupo sasa katika nyakati za sasa, hakuwepo huko nyuma. Lakini tunaona katika kitabu cha Mwanzo tulisoma sura ile ya kwanza na tukaona ile sura ya kwanza ule mstari wa pili, kuanzia pale kwenye uumbaji wa dunia, ulimwengu, tunamwona Roho Mtakatifu akitulia, yuko pale. Na ukaenda kwenye ule sura ya kwanza hiyo hiyo ule mstari wa 26, unaona Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake hapa kuna nafsi tatu. Kama angekuwa ni Mungu mmoja peke yake angesema nimfanye mtu kwa mfano wangu, tuko sawa sawa. Lakini kwa mfano wetu, maana yake ndani ya mfano wetu yuko Baba, ndani ya mfano wetu yuko Mwana, ndani ya mfano wetu yuko Roho Mtakatifu. Sasa huyo, lakini pia tukasema Mungu huyu sio tu Mungu hivi hivi, ni Mungu mwenye nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu ile ile iliyopo kwa Baba ndiyo nguvu ile ile iliyopo kwenye Roho Mtakatifu. Yaani anaweza akatoa adhabu zile zile ambazo tunaziona kwenye Agano la Kale, wakina Kora walipoteketezwa wakateketea. Huyu Roho Mtakatifu ana nguvu zile zile, tuko sawa sawa. Na tunasoma kwenye Agano la Kale tunaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikitenda kazi kwa namna ile ile. Je, jua habari ya kina Anania na Safira. Ukasoma ile sura ya 4 mpaka ile sura ya 5, unaona habari ya kina Anania na Safira, wana Roho Mtakatifu anatoa kipigo cha adhabu ile ile ambayo Mungu Baba kwenye Agano la Kale alitoa kwa wana wa Israeli. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaona ana nguvu ile ile. Kwa hiyo usimdharau kana kama hapana, ni Mungu mwenye nguvu. Matendo 1:8 anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu. Sawa sawa. Akisha kwa ajili ya nani? Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa huyu ni Mungu mwenye nguvu. Lakini sio hilo tena, huyu Roho Mtakatifu yeye ukiacha kwamba ni Mungu mwenye nguvu, yeye pia, ngoja tuendelee kwenye sehemu ile ya pili kwa sababu ya muda. Nataka tuende kwenye ile sehemu ya pili leo ambayo ndio tutatembea hapa karibu kipindi cha kutosha kabisa. Tumfahamu huyu Roho Mtakatifu ni nani, ili nitakapokuwa nikikufundisha masomo yake uwe unamfahamu huyu Roho Mtakatifu na nani. Nataka tuende kwenye ile sehemu sasa ya pili. Je, Roho Mtakatifu ni nani? Jana niliwaambia tutajifunza katika mahusiano na waamini, huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ile sehemu ya kwanza, Roho Mtakatifu ni nani kwa maana ya uungu wake. Lakini hii sehemu ya pili nataka tuangalie huyu Roho Mtakatifu ni nani katika mahusiano na waamini. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na sasa nataka tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 ule mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 ule mstari wa 16. Tunaweza tukasoma 16 mpaka 17. Unasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Haya anayoongea Bwana Yesu. Ule mstari wa 17 ndo anatamka kabisa. Huyo msaidizi ni nani? Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona hapa Yesu anatambulisha nafsi ile ya tatu. Unajua katika Historia ya Biblia, hizi nafsi zimekuwa zikitambulisha nafsi nyingine. Tuko sawa sawa? Tunaona ukisoma kitabu cha Yohana, ukasoma kitabu cha Mathayo, hata tuende kwenye Mathayo sura ile ya 17, ukisoma Mathayo sura ile ya 17, lakini unaona pale ambapo Yesu amewachukua Petro, Yakobo na Yohana, wameenda pale mlimani wakiwa katika maombi pale, wanatokea Musa na Eliya pale. Ile nguvu ya Mungu inapotokea, mpaka Petro anasema kwa nini tusijenge vibanda vitatu pale? Pale unaisikia sauti ya Mungu Baba. Amina pendwa. Unasikia sauti ya Mungu Baba ikitambulisha nafsi ya pili. Inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Haleluya pendwa. Inatambulisha kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hapaishii hapo, anasema msikieni yeye. Tuko sawa sawa? Kwa maana yake hapa tunaona nafsi ya kwanza ikitambulisha nafsi ya pili ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sasa hapa sasa kwenye Yohana ile sura ya 14 tunaona ile nafsi ya pili ikitambulisha nafsi ya tatu. Na hapa sasa Yesu anaongea na wanafunzi wake akati akijiandaa kwenda kutuandalia makao ili pale mahali alipo na sisi tuwepo. Sasa hapa anaitambulisha nafsi ya tatu, anasema nami nitamuomba Baba. Baba manake nafsi ya kwanza. Haleluya wapendwa. Nitamuomba Baba, Baba katika maana ya nafsi ya kwanza, anasema naye atawapa msaidizi. Sasa huyo msaidizi ndio anayewapa msaidizi, huyo msaidizi ndio nafsi ya pili, ambayo ule mstari wa 17 ndio inayomuelezea ile nafsi ya ngapi? Inaeleza huyo ambaye ni Roho. Amina pendwa. Anasema naye asema kwamba msaidizi ili akae naye hata milele. Sasa haishii hapo, anasema ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Hapa nitaka sasa upaelewe vizuri sana. Kumbe Roho Mtakatifu maana yake Biblia inasema, haisemi atakaa kwenu, anasema anakaa kwenu. Haleluya pendwa. Yaani kama vile ambavyo kwenye uumbaji Yesu alikuwepo, kwenye uumbaji Yesu alikuwepo, kwenye uumbaji Roho alikuwepo, ndivyo ilivyo kwenye Agano la Kale linapoanza Mungu Baba yupo, na ndio maana anamtambulisha nani? Anamtambulisha tena. Tuaishie hapo. Unaposoma pia maandiko hata Mathayo hii, unaona pale Yohana Mbatizaji anapombatiza Yesu, anapotoka sauti ile anarudia maneno yale yale, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake unaona Mungu anamtambulisha Yesu, na hapa tunaona Yesu anamtambulisha nani? Roho Mtakatifu katika nafsi ya tatu, lakini anasema anakaa kwenu. Maana yake Roho Mtakatifu sio kwamba sasa ndio alikuwa anakuja sasa, alikuwepo. Tuko sawa sawa? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa ina maana hata sisi tunatakiwa tutambue huyu ndiye Mungu mwenye nguvu, kama alivyo Mungu Baba, kama ndivyo alivyo Yesu, na ndivyo alivyo Mungu huyu mwenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu vile vile. Sasa nataka leo hapa ili andiko hili ndilo ambalo tutakwenda kuangalia sasa Kesho. Lakini neno msaidizi linatumika katika maana mbili. Msaidizi maana yake ni mtu aliye chini ya. Tunaiona hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo. Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, ukasoma Mwanzo ile Mwanzo sura, unaposoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18, unaona pale kwenye uumbaji Mungu anasema nitakufanyia nani? Msaidizi. Anapo nitakufanyia msaidizi. Sasa ukiangalia lile neno nitakufanyia msaidizi, hapo tutaangalia vizuri zaidi kesho. Unaona lile liko lile msaidizi lipo kwenye herufi ndogo. Sawa sawa. Neno msaidizi ukifungua kitabu cha Mwanzo 2:18 nitakufanyia msaidizi, lipo kwenye herufi ndogo. Msaidizi kwa maana aliye chini ya. Tuko sawa sawa? Ndio maana unakuta mimi nikisema huyu ni msaidizi wangu au mchungaji msaidizi, maana ni mchungaji ambaye yuko chini yangu. Haleluya pendwa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu, nakufanyia msaidizi, maana alikuwa anasema nakufanyia msaidizi ambaye ni Eva, atafanana nawe, nakufanyia msaidizi. Maana yake Eva atakuwa chini ya Adamu na Adamu atakuwa kichwa cha nyumba. Kwa hiyo msaidizi katika maana ya kuwa chini ya. Lakini hili neno ambapo ndio nimesema wengi hapa ndipo wanapochanganya sasa. Wanachukulia lile neno msaidizi ya kuwa chini ya, wanaileta kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini neno msaidizi mahali hapa ukilitazama vizuri lina maana, linawakilisha juu ya habari msaidizi ni yule anayekusaidia ufike mahali ambako huwezi kufika. Huyo ni msaidizi. Mimi nikiweka mkono wangu hivi, huu mkono ukashindwa kufika kwenye bega, nahitaji msaidizi amfikishe mkono kwenye bega. Sasa huyu sio yuko chini yangu tena. Haleluya wapendwa. Ananisaidia nifike mahali ambako siwezi kufika. Ndio maana hapa nasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo hapa namtambulisha nafsi ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa andiko hili hili, mimi ni mtafiti wa kusoma aina mbalimbali za Biblia, huwa ili kuchambua. Nilijaribu kwenda na kusoma aina ya Biblia inaitwa Amplified Bible. Ukiweza itafute isome Amplified Bible. Andiko hili hili nataka nikusomee sasa Amplified Bible. Sasa Amplified Bible inatamka maneno haya. Okay, nashukuru hata watu wa IT wametuwekea pale. Amplified Bible inasema hivi, neno lile lile inasema, and I will ask the Father and he will give you another comforter. Haleluya pendwa. Another nini? Another comforter. Sasa pale kwenye mabano imetoa ufafanuzi ambako nitatembea kukufafanulia hayo sasa. Ina maana huyu mwandishi wa Amplified Bible ameturahisishia, ametupelekea tuweze tumuelewe huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini ni nani. Amen wapendwa. Sasa pale anataja tafsiri tano za comforter. Haleluya wapendwa. Tafsiri tano za comforter. Sasa tafsiri ya kwanza anasema counselor. Tafsiri ya pili anasema helper, ambayo ndio kufanana na hii. Tafsiri ya tatu anasema intercessor. Tafsiri ya nne anasema advocate. Tafsiri ya tano anasema strengthener. Na tafsiri ya mwisho anasema stand by. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo anamueleza Roho Mtakatifu katika maeneo haya sasa. La kwanza counselor, la pili helper, la tatu intercessor, la nne advocate, la tano strengthener, la sita standby. Sasa unaweza kwenda ukaitafuta Biblia ya Amplified Bible uone jinsi ilivyochambua pale. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba huyu Roho Mtakatifu anafafanuliwa katika maisha ya muamini. Katika ni nani katika maisha ya muamini? Kwanza, Roho Mtakatifu ni counselor. Pili, Roho Mtakatifu yeye ni helper. Tatu, Roho Mtakatifu yeye ni intercessor ambaye ni muombezi. Na lakini pia sita, saba, Roho Mtakatifu ni advocate, na tunasema inayofuata yeye ni strengthener, anatia nguvu, lakini pia ni standby. Sasa tutakwenda kuzichambua hizi tafsiri sita katika namna ya undani ambayo itakusaidia uweze kumwelewa huyu.
Mbali. Na hiyo ndio kosa kubwa la kanisa la sasa. Tumemwacha Roho Mtakatifu mbali. Tumemwacha Roho Mtakatifu mbali kiasi ambacho tunajikuta tumekwama. Tumekwama, hatufiki tunapotakiwa kufika. Sasa nianze na ile ya kwanza, tafsiri ya kwanza, Roho Mtakatifu inasema yeye ni counselor. Sasa neno counselor kwa Kiswahili ni mshauri. Kwa tunaona kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwa Roho Mtakatifu, kumbe Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Kumbuka hapa tunaangalia Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Kwa hiyo katika maisha ya mwamini tunaona huyu Roho Mtakatifu ni counselor au huyu Roho Mtakatifu ni mshauri. Yuko pale kama mshauri. Unaposoma kwenye Mithali 15 ule mstari wa 22 unasema pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika. Kwa hiyo uthibitiko wa mtu au uimara wa mtu yoyote ule unategemeana ushauri, maana hakuna mwanadamu aliyekamilika mwenye kujitegemea kila kitu. Kiongozi yoyote duniani ana washauri. Ukiona kiongozi yoyote anafanya mambo mazuri ni kwa sababu ya washauri waliomzunguka. Haleluya wapendwa. Yaani hawa washauri waliomzunguka hawa ndio ambao wakimshauri vizuri kiongozi atapita kwenye mstari vizuri, wakimshauri vibaya atapoteza mwelekeo. Sasa wewe ni kiongozi wa maisha yako. Wewe ni kiongozi, mwambie jirani yako, wewe ni kiongozi wa maisha yako. Na kama kiongozi wa maisha yako yupo mshauri mkubwa katikati ya maisha yako, huyo ndio Roho Mtakatifu. Yeye ni mshauri. Yaani yeye ndio ambaye ushauri. Yaani yeye ndio ushauri. Yaani yeye ndio anayekufanya uweze kuthibitika. Ukimwacha Roho Mtakatifu pembeni, hauwezi ukathibitika. Hauwezi ukawa imara katika yale unayotaka kuyafanya. Hauwezi kufikia kwenye malengo unayotaka kuyafanya. Na ndio maana shetani anatuchezea hapo, anatuchezea hapo, anatufanya tumwache Roho Mtakatifu pembeni, tuanze kutafuta mafanikio. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufikia kwenye malengo ya mafanikio yako. Unataka kufunga ndoa, lazima umuulize Roho Mtakatifu, ni muoe nani? Na kwa sababu hatumuulizi, huwa tunaingia chaka, tunakuta kwenye matatizo, tunaanza kulaumu Mungu, mbona yuko Roho Mtakatifu hukutaka kumshirikisha. Unatafuta kazi, mhusishe Roho Mtakatifu. Chochote kile unataka kukifanya, kama alivyo kiongozi wa nchi hawezi kuamua chochote, lazima awaite washauri. Na washauri wako wapotofu. Tunasoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ukasoma ile sura ya 11 mpaka ile sura ya 12, unaona yule mtoto wa mfalme Suleiman Yeroboamu yuko pale ameanza kutawala. Watu wakamfuata wakamwambia, mfalme, tunaomba utulegezee, sababu baba yako tumeteseka sana, tusaidie tulegezee vitu visiwe vigumu kama hivyo. Unaona mtu yule mfalme ambaye ni mtoto wa Suleiman anawaita washauri, tuko sawa sawa, lakini anaita washauri wa aina mbili. Washauri wa kwanza anawaita washauri ambao ni wazee. Ambia wazee, naomba mnishauri. Tuko sawa sawa. Hawa watu wameleta hoja hii, naomba mnishauri. Wale wazee wanaambia hicho alichosema wananchi wako kizingatie, tekeleza, zingatia alichosema wananchi wako. Ni kweli kama ndivyo ambavyo, sikiliza wananchi wako. Lakini yule mtu anapotoa anawaita washauri wengine tena. Kasome ile sura ya 11. Anaita washauri wengine, sura ya 11 12 pale. Anawaita washauri wengine. Anasema naomba mnishauri. Hivi wameleta hoja hii, nifanyeje? Wale washauri wanasema bwana, hawa watu wasikusumbue tena, wasikusumbue kabisa. Waambie kwamba kidole, yani kiuno cha baba yangu sasa na kidole changu. Ina maana yale mateso yatazidi mara nyingi kuliko yale. Kilichotokea kitu gani? Kwa sababu ya washauri wabaya, na yeye aliwafuata washauri wabaya, ufalme wa Israeli uligawanyika. Kwa hiyo unapofuata washauri wabaya, maisha yako yanagawanyika. Unapofuata washauri wabaya, Sasa muhusishe Roho Mtakatifu. Sijamaliza hapa, simama pale ulipo, njoo Sound of Hope. Kesho ndaendeleza hapa. Ndaendeleza hapa Sound of Hope. Karibuni hapa, tuimbisheni, tuongeze kwenye pambio, na kisha baada ya hapo nataka tukaingie tukatumuombe Roho Mtakatifu. Utajifunza vitu vingi habari za Roho Mtakatifu hapa. Na hapa leo tumejifunza tu hapa, Roho Mtakatifu yeye ni mshauri. Roho Mtakatifu yeye ni mshauri. Anasimama katika nafasi ya mshauri. Nani anayekushauri katika mambo yako? Nani ni mshauri wako wa kwanza katika maisha yako? Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, hautajuta katika maamuzi yako. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, hautajuta katika maisha yako. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Sasa nataka kwenye maombi, baada ya kusifu kwa muda mfupi, alafu tukaabudu kwa muda mfupi, tutaingia sote kwenye maombi. Omba Roho Mtakatifu, mwambie nakuhitaji Roho Mtakatifu. Na kuomba Roho Mtakatifu, omba habari za Roho Mtakatifu, mwambie naomba Roho Mtakatifu nijaze. Na Roho Mtakatifu ukimwita, ukimtaka anakuja, ukimwacha anakaa. Sasa muombe Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu umepata kila kitu katika maisha yako. Umepata mambo ya kimwili, umepata mambo ya kiroho. Mungu akubariki. Na wewe unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, endelea kubakia hapo hapo, na siku ya kesho ujifunze zaidi. Asante sana.
Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu. Umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Hujaacha kuwaleta watu wako katika nyumba yako. Tumekusifu wewe, tumeomba, tumesikia neno kutoka kwako lenye kutujenga na kutupa afya ya roho zetu. Tazama Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, ndipo nawasogeza watu wako hawa kwenye uelekeo mbalimbali. Bwana, ukapate kuwa pamoja nao, nyayo zao zitakapokanyaga, wewe Mungu kawepo. Nguvu yako na uwepo wako Bwana usiwaache, kama ulivyoahidi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 28 kwamba utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Bwana, ukapate kuwa pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Walete tena watu wako siku ile ya kesho mahali hapa, tukajumuike tena kwenye ibada nzuri ya asubuhi yenye utukufu tena. Baba, katika jina la Yesu, walinde watu wako na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Bwana. Basi unaweza kuketi kwa nguvu za Mungu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Tafadhali usikose kuja siku ya kesho. Nimekwambia ukimpata Roho Mtakatifu umepata kila kitu. Amina pendwa. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata kila kitu. Kitu tu ambacho shetani anatupigisha chenga, tunatafuta vitu ambavyo vinapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Tuko sasa, kumbe ukipata Roho Mtakatifu hivyo vitu unavipata kirahisi kabisa. Sasa tuna struggle hata ibadani hatuji wala nini, tuna struggle na maisha. Kumbe mpate Roho Mtakatifu. Kwa kesho asubuhi tutaendelea na ibada. Lakini pia